Bei nia na madhumuni yao si kitu chochote, ni kwa ajili ya kuchukua uzi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Zipo uzi nyingi sana, uzi wenye thamani wa mabingwa, uzi wenye thamani kubwa sana. Unapozungumzia uzi wa klabu ya soka ya Simba, hakuna kingine cha kufananisha na klabu ya soka ya Simba. Mimi leo hii ndio nimegundua klabu ya soka ya Simba ni kubwa sana kwa uzi mkubwa kama huu, uzi wa mabingwa. Uzi unapotazama, unapoenda kushiriki michuano mikubwa, hauna mambo mengi mengi kama waliokuwa na watu wengine. Eh bwana, huu ndo uzi wa international, huu ndo uzi wa mabingwa, si mabingwa wengine. Hawa wanapenda kuwaita wagosi wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kauli mbiu yao ni unstoppable, unstoppable, unstoppable. Simba Sports Club is unstoppable. Yako mengi tunataka kukujuza kuhusu klabu ya soka ya Simba. Unafahamu klabu ya soka ya Simba inashiriki michuano mikubwa kwenye michuano mikubwa barani Afrika.
Simba, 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 Simba.
Hapa naizungumzia CAF Champions League. Eh bwana, hii ndo Simba Sports Club.
Kama kifua mbele.
Hii ndo Simba Sports Club. Hii ndo Simba.
Usi mkali wewe mtu.
Hii ndo Simba tunaijua. Hii ndo Simba bwana.
Tumewakalisha, tumewakalisha, tumewakalisha.
Usajili mkubwa umefanya.
Tumewakalisha, tumewakalisha, tumewakalisha ndio tulieni.
Unasemaje?
Tumewakalisha.
Kina nani?
Utopolo! Utopolo! Tumewakalisha. Jezi haijawahi kutokea. Nenda hata Ulaya. Hakuna jezi kama hii. Vunja bei hapo mkataba mwingine. Vunja bei hapo mkataba mwingine. Wametusema sana. Mara hatuna pesa. Mara katukimbia. Oh, tuko nao sisi milele mpaka Mungu atutoe duniani.
Unamwambia jamaa?
Sikilizeni, tunakutana tarehe 13 kwa Rupaso. Ngoja nivae jezi.
Vaa jezi.
Nivalishe jezi.
Vaa jezi.
Jezi, toa uzi wangu. Tambani, tambani mwana Simba ulipo. Tambaa kifua mbele. Huyu ndo mnyama unyamani. Maisha uzi wangu.
Eh bwana, maneno mengi sana yalizungumzwa. Mara uzi umezama bandarini, uzi umefanya hivi, uzi umefanya hivi. Sasa leo hii uzi umetoka, uzi wa mabingwa. Hapa nawazungumzia mabingwa Simba Sports Club.
Simba Sports Club kutoka Msimbazi inapita baba ya mwendokasi. Hatuko kwenye matope sisi, tuko mjini sisi. Sisi tuko mjini. Sisi tuko wapi? Mjini. Sikiliza blaza nikwambie, tuko mashabiki wote wa Simba Sport Club. Sisi leo tuko kwa Vunja Bei. Maneno yameongeleka mengi. Oh, sijui maneno hizi ilikuwa ni program za kuleta kitu ambacho ni kizuri. Hebu angalia tulivyopendeza. Hebu angalia Kinga la bibi lilivyopendeza. Sikilizani blaza. Tarehe 13 hataki mtu mjomba.
Hapo hapo jana walishusha kikosi cha bilioni 11 uwanjani dhidi ya Vipers, chuma 2 bin sufuri.
Leo mwanaume jana ikapigwa klasi moja hata matata. Kuna leki akaenda ngoma kapiga mtu kambani. Huyo bwana, sikilizani blaza.
Alafu kuna kingine nikakiona kama inapigwa kona fulani hivi ya kichuya, alafu inaingia mpaka ndani.
Ilikuwa ni Kichuya kapiga moja sana. Sikiliza, ile jana ikazidi ya Kichuya. Sikiliza, wale mabwana wamechukua ubingwa, ila kuna watu wengi hawajui. Wale wakachukua ubingwa chupi chupi, mipango mingi, wamepoteza zaidi ya milioni 30 kupata ubingwa. Si unaona hata prison season wameenda wale wamekaa pale Kigamboni. Ila sisi wanaume tumeenda. Tumekaa siku ngapi blaza kule? Tumefanya usajili ambao hujawahi kutokea. Watu wanajiuliza, Okwa anatoka Nigeria kuja Simba? Hii ndio Simba. Okwa anatokaje Agustino kuja Simba? Eh bana, sikiza, hakuna mchezaji Afrika na kati na Central ambaye atakuja kuchezea Simba. Simba ndio klabu bora Afrika. Jana Kafa ameshindwa wa post wachezaji wa Simba akina Aya Manura da juu juu juu. Sogea kidogo kwambie blaza. Sogea. Eh bana, pale tunaita striking forcing ya Simba mbele pale kwenye kuforce, kwenye kujaza magoli. Una Chama pale ndani, una Fili, una mtoto Banda, una mtoto Sako, afu unaoko baba yule mwanaume akipigwa kitu akiweka hapa na kapombe, akikuweka hapa anaangalia goli, arudishi tu, hawatoki pale wale. Hawatoki baba. Hawatoki. Wanatokaje? Tunataka FA, NBC, Ngao na Mapinduzi. Hii ndio Simba blaza. Ukitaka kujua sisi tunabeba vyote msimu unaokuja, mambo yanaanzia hivi hapa. Mambo sio mazuri.
Nataka unidokezee kidogo. Jana Vipers walicheza dhidi ya mshambuliaji wao Manzoki, huyu Manzoki, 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 Manzoki. Nimetamka mara tatu neno Manzoki.
Na mimi nakuongezea lugha usijua. Namwambia Manzoki, soko je Tanzania, katisa Waganda tu Tanzania, karibu Tanzania, sisi Waganda tupo. Manzoki, Manzoki, soko je Tanzania, kata bantu ba Uganda, tuli wano Tanzania. Namwambia hivi Manzoki, karibu Tanzania, karibu Simba Sport Club. Sisi Waganda pia tuko Tanzania, tunakukaribisha blaza.
Kumbe na wewe ni miongoni mwa Uganda na watu wa Uganda.
Mimi nyumbani kwetu ni wilaya ya Muleba, kata ya Izigo, karibu na kambi ya jeshi Kaboya. Kwa hiyo issue ya kutoka nyumbani kwetu kwenda Uganda ni karibu, yani ni kutoka hapa kwenda Kisarawe. Kwa hiyo mimi nimesomea primary sehemu moja inaitwa Kabale. Ukitoka Mtukula naingia Mbarara, naingia Kabale.
Sasa nataka tumalize na ile hapa. Mwambie Manzoki ki Uganda, karibu Simba.
Soko je Manzoki Simba Sport Club.
Shukrani sana.